Ambayo inachakatwa na kutengeneza bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, wamekashifu baadhi ya maafisa wa serikalini kwa kufanya kazi yao kuwa ngumu, ikiwemo ada za juu za kupata leseni ya kuhudumu.
Wanachama hao chini ya muungano wa Escostel and Scrap Metal ambao wanajukumika kukusanya malighafi kama vyuma vikuukuu na plastiki wanadai kuhangaishwa mara kwa mara na askari wa kaunti na maafisa wa polisi bila sababu maalum licha ya kuwa na leseni hitajika kufanya kazi zao.
Wakiongozwa na katibu wao John Kerry Okoth, wameitaka serikali kupitia kwa Wizara ya Biashara na Viwanda kuandaa kikao nao ili kusikiliza malalamishi yao.
We give a lot of product in this country. So we also need to be rewarded on whatever we are giving. When governments are allocating some of the money to the teachers and the farmers, also us as the scrap metal dealers, we also need to be included in. If this money goes to the Ministry of Trade, we also need the Ministry of Trade to sit down with the members of scrap. Not only the leaders, they should come on the ground, listen on our consequences and whatever we are facing on the ground, so that they can know how they can help us. We have a lot of things that we are facing here.
Tutambuliwe na hii mambo ya scrap metal tusichukuliwe kwa ubaya, juu bado hizi license wanatupeanga zimetoka tu kwa national government, ndio ikuje tupewe tupate hata sisi tupate kitu ya mtu anapata kitu kidogo anajiwekea kwa mfuko.
Kwangu mi nimesoma na badala ya kukaa idle nikaona nikuje nifanye hii kazi na imenisaidia sana juu nimeweza kujilipia nyumba yangu, mambo zangu zenye sikuwa ninaweza naona zimenifaidisha. Hata government inafaa iangalie hivyo juu scrap si tu Kenya, iko even in the part of the world.